Mimi BBI sija majina zimesema Joshua Andui. Majina gani unataka niseme? Unataka niseme majina gani? Joshua Andui. Ndio Joshua Andui majina yangu.
Mkazi wa Mombasa
Mkaaji wa Mombasa.
kwa miaka
Miaka mingi, miaka mingi ndio. Mimi BBI siungi mkono. Siungi BBI mkono kwa sababu walituambia BBI ikiwa tayari watasambaza vitabu mitaani, mwananchi ajisomee ajue uzuri wa BBI ni nini, ndio sasa tuipigie kura. Mpaka sasa hii kitabu mimi sina. Kitabu ya BBI mimi sina.
Ufanyaje mtandao? Inakuja.
Niende niombe kwa nani? Imenaombwa. Serikali ile ituletee, ilisema itatuletea. Hii BBI inataka kutuletea wabunge, 300. Wapore Kenya mpaka wamalize. Hii BBI ni ya wakora. Inataka kutuletea wabunge 100. Saa hii wabunge sijui ni 290. Na angalia bila wamepora Kenya, Kenya imeisha. Sasa saa hii wanataka watuletee wabunge 380. Ndio wapore Kenya. Sasa hii Kenya itabaki kitu kweli? Hii Kenya itabaki kitu? Hii Kenya itabaki kitu?
Kwa hivyo wewe usupport BBI.
Mimi BBI siungi mkono kwa maana ni kurupu ya hawa janja wanataka waungane wapore hii Kenya mpaka wamalize. Wewe umesikia juzi kiongozi mkono wangu haifiki huko. Wewe kaa kando huko. Mkono wangu haifiki huko. Juzi wewe umesikia kiongozi wa nchi ambaye ndio Rais Uhuru Kenyatta akituambia ya kwamba Kenya kila siku inapotea bilioni 2 kila siku.
Pesa zinapotea. Na yeye ni rais.
Na yeye ni rais wa nchi na hawezi kuzuia. Sasa wewe niambie, hii mikora ikiungana, hii mikora yote hii ikiungana pamoja hivyo, hii Kenya itabaki kitu hapa?
Itatumaliza.
Itabaki kitu? So watauza nchi, watamaliza kabisa. Mtu amesema, kuna mtu amesema hapa ya kwamba ati wheelbarrow haina maana. Wheelbarrow ni zaidi ya shilingi 7,000. Wheelbarrow wewe upewe wheelbarrow ya bure, kuna shida gani? Wheelbarrow ina kazi nyingi sana.
Mwenye acha soma lakini.
Kuna boma ambayo ina wheelbarrow.
Mwenye acha soma.
Kuna boma ambayo ina wheelbarrow.
Mwenye acha soma lakini.
Kuna boma ina wheelbarrow.
Kumalizia mwingine aongee.
Kwa hivyo kitu mimi nataka ni kwamba mimi kivyangu naonelea kwamba tuwe na rais Kenya tukitaka usalama. Mambo ya mikora ya BBI hii ya kuchukua watoto wa wale viongozi walikuwa wa zamani wale, ati sasa ndio watu uongoze tu milele na milele. Hatutaki hiyo maneno. Sisi kitu nataka ni kwamba tuwe na rais mmoja na mdogo wake na wabunge wachache na mawaziri wachache, ili mshahara iwe ni kidogo. Kwa maana sasa hii wabunge ambao tuko nao saa hii, hawa wabunge ambao tuko nao saa hii 280 wamepora nchi, wamemaliza.
Asante kwa maoni yako mzee. Wacha mwingine.
Kitu wanasema hapa, ngoja, imeisha nini?
Asante.
Imeisha nini? Bado nazungumza.
Watu ni wengi.
Kitu
Watu ni wengi mzee.
wanatuambia hapa ya kwamba, wanatuambia ya kwamba ati pesa itaongezwa mashinani. Kama 15% yenyewe haifiki mashinani, sasa hiyo 35 itafika mashinani? Si ni mikora inatudanganya hii? Tena ni urongo wa wasiwasi. Kama 15% inafika mashinani, haifiki.
Kwa hivyo wewe usupport BBI.
BBI mimi naipinga mia kwa, yani ngoja, mimi napinga BBI si ati kidogo, 100% napinga BBI.
Asante sana. Asante sana, wacha mwingine aingie. Asante sana kwa maoni yako.
Kwa
Majina naitwa Francis Onditi. Mimi kitu ambayo naweza kusema kuhusu kwa BBI, Wakenya tuwe watu ambaye wanaelewa mambo kiharaka. Kitu ya kwanza, tuko na viongozi wetu ambao tulichagua, viongozi wetu ambayo wanatuwakilisha. Kando na hiyo, wale ambao walikaa chini kutengeneza hii kitabu ambayo inaitwa BBI, usifikiri ni watu ambao ni laymans, ni watu ambao wako na akili timamu, watu ambao wanaitwa technocrats, yani watu ambao wanatakia hii nchi mazuri. Sasa kitu ya kwanza tunajua vizuri hawawezi kutuletea kitu kibaya, hiyo ni kitu ya kwanza.
Tuache siasa ya kila kitu tunacheza siasa. Mimi najua mahali Raila Amolo Odinga yuko. Raila Amolo Odinga ameng'ang'ana na hii nchi kiasi ya kuwa hawezi kutuletea Wakenya kitu kibaya. Hiyo ni kitu ya kwanza. Mali President Uhuru Muigai Kenyatta yuko ni mtu mzee ambaye anatakia hii nchi mazuri. Tuache siasa. Hii BBI mimi nasema na support kwa sababu gani? Kama Agri James Orengo, msomi, mtu ambaye anajua sheria, anaisupport. Otiende Amollo anaisupport. Wakina Sifuna wanaisupport, Paul Mwangi wanaisupport. Yaani watu ambaye wamesoma, wanajua katiba. We mtu layman uko hapa ground, unalalamikia nini? Na wale jamaa ndio wanaongoza hii nchi kiakili. Kwa hivyo mimi nawasihi wa Kenya wenzangu, popote mnaponisikia na mahali ambapo mnaniona, nawaambia hawa jamaa hawawezi kutuletea kitu kibaya. Mimi na uhakika hii BBI ni kitu kizuri ambaye itabadilisha maisha ya Wanakenya, ya Wakenya. Tuache hii siasa ambayo inakuja 2022. Most of us tunaangalia ya kwamba hii BBI tunaiangalia kisiasa ya 2022. Inafaa to focus beyond 2022. Tusifocus only this 2022. Hii 2022 will come and will pass. Nikirudi nyuma, wakati Raila Amolo Odinga alikuwa anapigania hii devolution, hii katiba, kubadilisha katiba, wengine walimbrand jina nyingi, hawakujua kwamba hiyo katiba itapita na tutakuwa na nchi kesho yake. Saa hii tunaangalia BBI, tunaisema vibaya vile tunaweza kusema. Wengine wanasema kwamba itaongeza mizigo. Mizigo gani? Kenya we have money. Kama kunaweza kuwa na sheria ya kuweka usawa, pesa iko nchi hii sio nchi maskini. Kwa hivyo maoni yangu ya mwisho, nawaambia Wakenya, hii BBI mimi naisupport na sijaisoma na naisupport. Kwa sababu gani? Wale watu tulia, wale watu ambao wameitengeneza ili uitwe technocrat, ni wewe umesoma, huwezi kutuletea kitu mbovu. Kwa hivyo mimi nawasihi wa Kenya, wale ambao wameipata wasome, lakini mimi hata kama sijaisoma ni kwa sababu kama ningekuwa naipinga ningeisoma, lakini siipingi, na sababu nisomie nini? Na kuna watu ambao wako mbele huko na wameona wakajua iko sawa. Raila Amolo Odinga hawezi kudeceive hata siku moja, atuletee kitu mbovu, hakuna. Na support.
Kwa majina naitwa Albert Adembesa. Mimi ni mkazi wa Mombasa. Lakini kuhusiana na BBI, kwa suala langu sioni kama inaletea mwananchi wa kawaida manufaa ya aina yoyote, kwa sababu BBI imezungumzia mambo ya executive na vile extension ya executive, lakini haijazungumzia where the common man kama mimi nitapata kazi ama development ambazo zitakazokuja. Tunaona kwamba haya maneno wanaozungumzia ni kwa vile vyama vikubwa vyenye wabunge wengi ama kina vyama ama community iliyo na watu wengi. Kwa mfano wameangazia katika inclusivity makabila yale makubwa makubwa kama Mkikuyu, Mkalenjin, wameangazia Mluya, wameangazia Mkamba. Je, zile minority, kabila zile ndogo kama kule Okorokote anatoka Turkana, nazo je zitakuwa katika uongozi lini? Kwa sababu hakuna inclusivity kwao. Katika BBI inatangaza kwamba zile kabila tano, haijasema kwamba uongozi utatoka hapa tutapatia mwingine siku nyingine mahali fulani, lakini inasema kwamba inclusivity ya zile kabila kubwa kubwa. Kuna Wataita ambao ni wachache, kuna watu fulani, kuna Wakuria ambao ni wachache. Tunasema katika ministry, hata katika hii tunaokwenda, ministry zitakuwa karibu 20, haziwezi toka ni kati ya 18 to 24. So ukizisanya pamoja na zile haziwezi toshea Wakenya wote, hata zile kabila zote zote zikatoshea kwa mambo ya inclusivity. So the BBI haizungumzii mambo ya inclusivity vile inavyotakikana. So the BBI, it only talks about watu fulani na executive kuipanua, sio kuzungumzia mwananchi wa kawaida. Haijazungumzia ajenda yote kuhusiana na development, kwamba tutafufua viwanda fulani, tutafanya miradi fulani, wala katika BBI tumeangazia masuala ya vijana. Tumeambiwa kwamba vijana watapewa hatamu miaka 5 na nini, miaka 7 wasilipe ushuru. Kijana wangu anauza kama huyu anauza hapa, ukimwambia miaka 7 asilipe ushuru, je, utakuwa umemsaidia ama utakuwa nini? Ni kama kawaida. Lakini mtoto wa Raila ama mtoto wa Uhuru, hata ukimwambia hatalipa ushuru kwa miaka 5 ama miaka 7, na yeye ana uwezo, baba zao watawachia zile kampuni zao. So kama watalipa ushuru kwao ni manufaa, kwa sababu atafungua duka la magari, atafungua nyumba ya nini ya kuuza manguo. Lakini kwa vijana wetu ambao wanafanya biashara ndogo ndogo, ushuru wake hata ukimpunguzia kama huyu, hakuna uchungu wote anaosikia, kwa sababu hali yake ni ya kawaida. But kwa vijana wao ambao wanafanya biashara kubwa kubwa, ukimpunguzia ushuru, yeye atasikia kwamba kwake kuna amani, kwa sababu vijana wao kwa wingi ama wale watu wakubwa kubwa ndio hawalipi ushuru. Ndio ushuru kama huyu asipolipa ushuru hakuna Kenya isikii uchungu wote. Lakini mtu ambaye ana milioni anatengeneza 1 billion na alipi ushuru, huyo mtu hata Kenya tunasikia kwamba kwa vile alipi ushuru Kenya inazidi kudorora. So kama mtu wa bilioni hatakuwa analipa ushuru, alafu nimwambie ako sawa na huyu kijana kama huyu na huyu ni kijana, basi kutakuwa hakuna usawa. Tunaona kwamba hii BBI imetengenezwa kwa sababu ya watu fulani na watu walioko katika mamlaka ambao wanaona kwamba ni vipi jamii zetu na sisi wenyewe tutafaidika, lakini haiangazii mwananchi wa kawaida ambao mnyonge kama mtu wa kawaida. Manake ukimwambia mtu ambaye anaosha magari hapa kwamba wewe umemtolea ushuru, yeye anasikiaje kwamba ule ushuru utakuwa umemtolea namna gani? Na kuna mtu kama TSS umwambia umemtolea ushuru, yupi atakusikia ambaye amesikia faida ya ule ushuru? So tunasema kama mimi, BBI haitusaidii wala haitufanyii chochote. Kitu kama mimi ningetaka ifanyiwe marekebisho ama ifanyiwe kamilifu ni hino katiba tulionayo, iko na sehemu zote. Kama ni integrity iko nayo, kama ni mambo ya human rights iko nayo katika Bill of Rights, iko na haki nyingi ambazo tunatakana tuzipate, lakini hatuzipati. Ukiangalia article 34, 43 inatuambia kwamba mambo ya matibabu tupate kwa haki, tusiwe na njaa, tusiwe na nini. State imeambiwa namna hiyo, mbona haifanyi hayo? Inatuambia kwamba tuende kwa BBI ndio hayo masuala tutakaopata. Imetangaza free compulsory primary and secondary education. Je, watoto wetu wanapata hiyo? Haipatikani. So kwa BBI kama hii wamefanya ni matakataka karatasi, je, hii BBI nani atatuashua kwamba itatekelezwa na nani atakayetekeleza? Mambo ya mashamba imezungumziwa katika katiba kuu, iko na mambo ya lands. Kama mambo ya lands haiwezekani kulingana na katiba, je, ni nani ataweka zile bill of, zile the bill ama amendment bill ije itusaidie? So vitu vyote ambavyo vinatengenezwa, kwanza wa implement katiba na wa enforce katiba ifanye kazi vizuri, then hizi haki zetu tutazipata kikamilifu bila kutengeneza BBI. Thank you.
Kwa majina naitwa Bernard Moimbo. Mimi ni mkazi wa Likoni ama mkazi wa Mombasa. Mimi nataka kusema ya kwamba nianzie kabla sijaenda katika maoni ambao tuseme ya kwamba kura ya maoni ambayo itatolewa. Nataka kuongea juu ya BBI, ndipo niseme hiyo kuhusu hizo kura ambazo zitapigwa. Mimi kama common mwananchi ambao unaitwa Bernard ambao unakaa katika mji wa Mombasa, mpaka wa leo sijajua maana ya hiyo BBI na sioni faida katika maisha yangu hiyo BBI inaleta, because I can see this thing ni project ya watu ambao kama ingekuwa ni ile kama ile referendum ambayo ilikuja wakati mwingine, ni kitu ambayo iliingia katika common mwananchi mpaka ikaingia chini, tukaletewa makaratasi tukasoma na Tuliambiwa, tukasomeshwa, kila mtu akaelewa. Saa hii mama ambayo yuko kule ndani kabisa anaelewa BBI ni nini. So mimi nataka kusema ya kwamba BBI itapita, lakini kulingana na ile uwezo wa, ukiona kiongozi wetu mkubwa anasema yeye ndio simba na nguruma katika serikali. So machinery ikiwa kwa serikali itapita, but I can see there is nothing ambao BBI inasaidia common mwananchi kama mimi ambao niko hapa chini naendelea kuwanyanya na maisha. Hiyo ndio maoni yangu, lakini kulingana na BBI mimi nasema ya kwamba itapita.
Kwa majina naitwa Wilberforce Oyugi. Katika hii mambo ya BBI mimi niko na hakika ya kwamba itapita kulingana na venye naendeshwa na the two core principle. Kwanza BBI ina mambo mazuri katika mwananchi wa kawaida, kwa sababu BBI ukiona vipengele vingine tunaambiwa inaleta pesa katika county. Hiyo inamaanisha ya kwamba hata sisi biashara ndogo ndogo tutapata pesa. Sasa mtu mwenye anasema haitapita, huyo ni mtu anasema hajasoma sijui nini. Hii kitu inaelezwa iko katika mahali, ukitaka hata online unaweza pata BBI na usome. Sasa mtu akisema sijui hajasoma BBI sijui nini, hiyo ni urongo. BBI ni mtu yoyote mwenye anajielewa, na mtu mwenye ajielewi wanaambiwa na wanajua ya kwamba BBI inasaidia. Sasa mimi sioni ubaya wa BBI, ni nzuri, itapita. Na kwanza itapita kwanza almost 35 out of 40, 47 najua itapita automatic. Hata huko Rift Valley kuna counties zitapita. Na tukiangalia Kirinyaga walikuwa wanasema sijui nini sijui nini, tayari washasema iletwe itapita unopposed. Huko ndio walikuwa wanasema haitapita. Kaunti ya Mombasa hiyo ni direct. Hiyo ni direct. Kaunti ya Mombasa inapita, Kwale wapi, Kilifi wanaitamani tu. Hii ni kitu hakuna upingamizi. Walete kura, sisi tutapitisha. BBI sawa kabisa. Mtu mwenye ajielewi ndiye anaona BBI itasaidia.
Kwa majina naitwa Antigon na Bileche. Mimi kwa jina la Yesu napenda sana BBI. BBI ni muungano, ni njia ya kuleta amani katika nchi hii. BBI ikiendelea vile wale walioanzisha mapatano, maelewano, wakaleta ajenda ine. Hizo ajenda ine, moja ni BBI, itaweza kuunganisha Wakenya, ikaleta amani katika Kenya. Mmeona kama hata mmetokea kama Nairobi sa, nafikiri mmeiona kwa vyombo vya habari. Mtu akienda kuunga mkono BBI, mawe natupwa. Hiyo yote ni maajabu, ni kinyume cha ile BBI. BBI inatakikana. Unaona kama sisi ni Mkatoliki, tuliomba amani katika nchi nzima, tukaomba amani ya uchaguzi, tukaomba amani ya kura. Raila alikuwa na angeleta vurugu, hakuleta vurugu aliposhindwa, akaleta maelewano, akaenda mahakamani, nchi katulia. Hivi sasa tuna amani ya kutosha. Shauri ya kutafuta BBI tunaitafuta kwa amani, lakini mnaona ya Nairobi inavuruga amani, inavuruga BBI. Sasa kwa hivyo tuombe Mungu peke yake atuongoze.
Majina mimi naitwa Raymond na natoka katika Bunge la Wananchi Mombasa. Kulingana na kura ya maoni ambayo sasa hivi iko katika mabunge ya kaunti ambapo signature zake zimekamilika jana, mimi naona mwanzo ilichelewa, ingekuwa imefanyika kitambo. Mimi kulingana na maoni yangu siko tayari kubuy ideas za kiongozi mwenye anakuja kunikulisha sumu kwamba hiyo kitu ni mbaya, ili hali mimi wanasema kwamba inatekana ikuje kwangu nisome nielewe, alafu nifanye uamuzi. Alafu kiongozi anakuja mbele yangu hata kabla sijaisoma ama sijachukua uamuzi, anakuja kuniambia hiyo kitu ni mbaya, ili hali yeye ameangalia kwa perspective yake. Mimi kulingana na mimi sitachukua hiyo uamuzi, na ngojea kura wabunge wale wa kaunti wawe wataipitisha mswada ukuje kwa wananchi, mimi nichukue uamuzi wangu. Na kwa uamuzi wangu mimi sioni kama hiyo kitu ni mbaya. Huo mswada ni mzuri. Kama BBI itakuwa itafanya marekebisho, ifanye marekebisho, because kulingana na mimi venye najua, ikiwa wewe uko na nyumba ambayo pengine ina accommodate watu kama wawili, Na sasa hivi umezaa bibi na watoto, itabidi hiyo nyumba uiongeze. Sasa kama utaongeza nyumba ni kumaanisha kwamba iko na mahitaji ambayo yalikuwa yanataka kulingana na wale watoto wenye umeongeza. Sasa BBI kama sasa hivi kuna mahitaji ambayo inatakikana tufanye marekebisho ndio wananchi waweze kupata ile haki yao ama nchi iende sawa, mimi naikubali. Ikifikia wakati fulani, I'm very sure nini katiba huwa inabadilishwa vile kulingana na wakati vile unavyoenda. Ikifikia wakati huo, yule ambaye atakuwa katika mamlakani na wale watakaokuwa akiona kwamba hapa katiba inatakikana ibadilishwe ili iende kulingana na sasa hivi, pia itarekebishwa. Tulikuwa na mfumo ambapo ulikuwa wa 844. Tumeona juzi mfumo umebadilishwa kulingana na wakati wa sasa, na sasa una catch up. Ni wengi walipiga kelele wakasema oh, wengine wakasema ni mfumo wa 844 ni mzuri, wengine wakasema ni mbaya, ukabadilishwa. Sasa tumekuja na mfumo mwingine wa sasa wa education. Sasa mifumo huwa inabadilishwa kulingana na wakati. So wakati kama umefika wa BBI kubadilishwa, mimi naona ubadilishwe. Yule kiongozi ambaye anakuja kutupigia makelele ama anakuja kutunyesha sisi sumu, inatakikana tumkatae. For the first time hawa wabunge huwa wanaangalia kulingana na matakwa yao. Hawezi kukwambia kile kitu kizuri chenye kiko katika ile katiba, anakwambia kile kibaya ili ndio ufanye nini wewe uikatae, na yule mwingine naye anavuta upande ya kwake. Lakini mimi nataka kuambia wale wabunge ama wale viongozi wasikuje kulisha wananchi sumu, because at the end of the day hawatakaa kwa hiyo mamlaka. Siku ile atatoka nje, ile katiba itakuwa bado inamfinya, manake hata staafu na aende Uganda atabaki Kenya. Inamaanisha ile katiba ndio itakuwa na mrule. Kwa hivyo kama hatafanya bidii kuweka katiba mzuri, yeye kazi yake ni kunyesha sumu ili wananchi wafanye maamuzi kulingana na yeye ile chenye atakuwa anapata, hiyo itakuwa ni uongozi mbaya. Chenye naomba wananchi, tusiangalie viongozi wetu ama tusiende na influence ya kiongozi wako kwamba yeye akisema that's all. We soma, elewa, chukua uamuzi wako. Ukiona hii ni poa sawa. Kama itakuwa pengine imekataliwa, well and good, utasema wengi wape, lakini ule uamuzi wako utakuwa umechukua. Lakini usichukue uongozi wa yule kiongozi wako, because at the end of the day atakumislead, kesho utasema ulidanganywa. So mimi nasema BBI ifanywe haraka, ikuje, kila mtu achukue uamuzi wake, afanye kura pale itakapoanguka. Ukiona imekufeva poa, ukiona haijakufeva poa, ngojea wakati mwingine. Ile swala lako lenye ndakufinya utakuja kulibadilisha wakati mwingine. Lakini hii story ya wananchi kulishwa sumu na viongozi, wananchi lazima tuerevuke. Hawa watu wanga most of the time hawana intention mzuri na sisi, wanataka kutufanya sisi maskini ndio hao waendelee kuongoza.
Mi naitwa Kennedy, mimi ni mkazi wa Mombasa Likoni. Kuongea about BBI, mimi sioni BBI as anything, sioni BBI as anything to do with the serikali yenye iko saizi ama failures yenye tumefika mpaka saizi. And BBI inapokuja, siwezi jua ni nini itatuletea baadaye, but what we see is that constitution ile ya 2010 ni nzuri. Kitu imelack is implementation and the political goodwill. Just somebody to order and somebody to do something about it. So we don't know the real intention of the BBI. We can't say it is good and we can't say it's bad because mwenye anaongea about the BBI is mostly is the former Prime Minister Raila Odinga, who is not even part of this government, and the Uhuru Kenyatta, who is the part of government. Ushaona? So who is the president. So mi kitu naangalia kwa BBI ni kwamba if BBI has something to do with implementation, kama inaweza kuwa political goodwill to strengthen the devolution, to implement katiba ya 2010 ile yenye ilipitishwa na ikashindikana kutimizwa na kuwa implemented until today. If the BBI has anything to do about that, I'll support it.